Usimdhalau usiyemjua. Huyu mzee ana kigali kibovubovu, akitembea mara kinazima, anateseka nacho. Ile mwanzo mimi naanza kuitizama hii movie, nilihisi huyu mzee kama ni dereva taxi hivi, alafu anapitia maisha magumu kweli, maana hiki kigali kinamtesa muda wote, mara akisukume, mara kizime, mara kiwake. Nilivyoendelea kuangalia hii movie, baba mzee alipofika nyumbani kwake ni noma sana. Mlinzi kamshobokea mzee, kamtia hela. Hiyo sio hela mshahara, ni kwa ajili tu ya kuzuia kijana una roho nzuri sana. Zilivyooneshwa ndinga zilivyopangana hapa chini, nikahisi labda amekuja nyumbani kwa bosi wake. Mlango ulivyofunguliwa, hiyo pisi iliyompokea kumbe ni mke wake. Mzee anaishi maisha makubwa sana. Ukimtizama kwenye kile kindinga unaweza ukamdhalau na ukamtolea kejeli yoyote, kumbe mzee ni taita na ni bilionea mkubwa sana. Kumekucha leo asubuhi, mwamba ana kigali chake tu anachokipenda. Ni asili ya wazee wengi sana wa Afrika, anaweza akapenda kigali chake hicho kinamsumbua, hataki kabisa mindinga mikubwa na ipo nyumbani, lakini yeye anajifeel comfortable sana akiwa na kile kigari chake cha ajabu ajabu. Leo asubuhi mwamba anataka kwenda kazini, ikabidi aende tena kwenye kigari chake kile kile cha ajabu ajabu. Akikipiga starter akiwaki hivyo hivyo, anafosi anaondoka nacho, lakini mkewe akitoka anatoka na ndinga bei mbaya kinoma. Ukimwona mwanamke unaweza ukamuogopa, lakini mwenye hela ni baba. Leo baba akiwa kwenye mitikasi yake Kariakoo anafanya mishemishe zake, mara mkewe kaja na kigoma, ni matarumbeta ya kutosha. Nini tena hichi kigoma? Mwanaume anasimama anashangaa, mbona mke wangu na kigoma tena hapo unacheza chura, nini kimetokea? Anaambiwa leo ni birthday yako, kwa hiyo nimekuja kukuishi mme wangu. Mwanaume hajawahi kufanyiwa kabisa hivi vitu, alafu kama ni mtu mzima hivi anaona vijana mtakuja kuniua, mambo ya kuoa watoto wa 2000 haya mtakuja kuniumiza. Ana mwanae mmoja alipenda sana alichokifanya huyu mwanamke, akaanza kumwaga hela tu, hizo ni zawadi tu, maana mwanamke ameonyesha upendo wa hali ya juu yani. Yeye ajali yani, unamuonaje ni piskali amependeza, lakini mume wangu ndo huyu ni naye na ninatamba naye, lazima nijivunie, haina haja ya kumwandafia mtu. Habari zikatapakaa mpaka huko kijijini kwao na mzee. Mwanaenu ana pesa, anatumia hela vibaya. Ana huyo mwanamke alomuoa sasa hivi ndo anayefaidi hizo hela, mmekaa huku tu mna matatizo kibao. Shangazi akaipata wa kwanza, shangazi akatimba hapa. Anaona kiukweli haikubaliki. Anapokelewa shangazi karibu za huko nyumbani. Shangazi kaja ni mkali, hicho kitu hakitawezekana kabisa, hakitawezekana, hicho haitakuwa kwa jina la Yesu. Mwanamke anashangaa haitakuwa ni nini, maana ndo unafika hata salamu bado, kitu gani? Shangazi analalamika kweli, kitu ambacho umemlisha mwanangu, hicho kitu hakitafanya kazi. Kwenye maono nimeoneshwa, Mungu amenifunulia kabisa, ulichokifanya hakitafanya kazi. Kumbe shangazi amekuja tu ana shida zake zaidi, anatafuta tu namna kumpakazia huyu mwanamke ubaya, maana anaonekana yeye ndo anayefaidi pesa za mtoto wao. Shangazi ikafika muda azungumze na mwanae, akaanza kulalamika, unajua mume wangu mimi anatakiwa afanyiwe upasuaji. Ehe, ni bei gani? Upasuaji ni milioni 3 na hela. Ehe, kingine unajua inatakiwa tuwezeke ile nyumba yetu lile pale inavuja, kwa inatakiwa tuwezeke walau vizuri kama yule jirani yetu alivyowezeka. Ni bei gani? Shangazi akataja maokoto, akaambiwa sawa, nakupa milioni 4 na hela. Shangazi alicheza akalukaluka kweli, akaona hizi hela kumbe zipo kweli, huyu binti anafaidi kweli hela. Lakini mwamba si mchoyo, hata ndugu yake amekuja pia, mwamba amekunjua tu, anawasaidia yani. Kwa mwanamke hazuii chochote ndugu kusaidiwa, sema tu kwa kuwa ndugu amekaa kwa ubaya ubaya, ndugu lawama, ndugu wa bongo, kwa lazima tu atatafuta tu la kulikolopua. Mwanamke baada ya kuahidiwa atapewa maokoto. Kumekucha leo asubuhi, yeye na mwanae wanatoka aende town kwanza akamfanyie maemezi kabla hajaondoka kwenda huko nyumbani kwake. Ile mama anatoka tu, shangazi anataka kukimbilia kupanda ndinga bei mbaya. Hey, mwamba akamwambia shangazi, gari yangu mimi ni huku, njoo tupande gari ya huku. Akamwambia gari gani hicho? Yaani kigari kibovu hicho kanipandishe mimi. Hebu njoo tuondoke na gari kubwa hii hapa. Akamwambia hamna shangazi, mimi wanaendea kazini, kwa hiyo njoo tupande hii gari ya huku. Shangazi alimind kinoma. Muda si mrefu mke wa mwamba anashuka. Alivyoshuka hapo akamwambia, baby unajua mimi leo natoka ndo naenda kwa. Akamwambia sawa mke wangu, hakuna tatizo. Unaondoka, unaondoka na gari yako hii. Akaja akamuingiza mwanamke kwenye hili ndinga, ni bonge la ndinga, ni V8 hii hapa imenyoka. Alafu yeye anaendesha kile kigari kidogodogo kibaya. Shangazi akaona huyu kumbe kweli wamemloga, alafu ajui kama amelogwa. Huyu mwanamke alichomfanyia mtoto wangu ni kitu kibaya kweli. Shangazi ajui tu kumbe mwamba mwenyewe ndio yuko comfortable kweli kuendesha hichi kigari chake. Shangazi amevutwa kuja kupanda, ila amekuja kupanda kilo mbaya, amekunja kweli. Na kigari akikupiga hatua kikazima, kikaanza kukolokochoa hapa tena, mnaanza kukihangaikia kigari kimezima. Shangazi ana mind kinoma, anaongea huyo. Mwamba akamshusha shangazi akamwambia, sasa shangazi inabidi usukume hiki, ukisukuma na kiwashia kwenye gia. Shangazi aliongea maneno akataka kuisha mdomoni, kabidi asukume tu kindinga. Wakarudi mpaka nyumbani. Shangazi ikabidi aondoke, hiyo ikapita. Sasa kumekucha tena. Shangazi baada ya kuondoka akawaambia na wengine, jamani pale hela ni za kutosha, nendeni mkachukue pesa. Kaja tena mwingine, Huyu ni mtoto wa kaka yake na Mwamba, amekuja hapa, alikuwa anasoma huko, sasa amekuja mjini kuja kupambania kazi. Mwanamke hana iana hana baya, akampokea vizuri. Mwamba anaitwa Eneka. Alivyompokea hapa fresh kabisa, familia imefly, Mwamba kafly, mke kafly. Mwamba amekuja kutafuta kazi. Mwanamke kabidi amuulize mumewe, ehe, huyu ndugu yako atakaa kwa muda gani? Mwamba akamwambia, unajua alikuja kwa ajili ya interview, lakini mpaka sasa ameenda kuwaona hao watu, wamemwambia kuwa inabidi asubiri hapa kidogo, itachukua muda mrefu kuwepo hapa. Mwanamke akasema ni vyema ungejua namna gani unaweza ukatafuta namna ya kuseparate kati ya maisha yetu na maisha ya ndugu, kwa sababu unajua haya ni maisha tu. Kama kumshauri Mwamba anakuwa mkali kweli, kuhusu ndugu zangu huwezi ukaniambia hivyo. Mimi ndo najua ndugu yangu anakaa, anaondoka lini, anaondoka saa ngapi, hawa ni ndugu zangu, huwezi kuniongelea hivyo kwa ndugu zangu. Hujui kama yule mimi ni mdogo wangu, haujui kama ni mdogo wangu yule, au umelisahau hilo? Mwanamke akaona baridi, mambo yasiwe mengi, hebu ngoja niwe mpole. Mwamba akaanza kumshirikisha huyu mdogo wake kwenye mitikasi yake, madili, uwekezaji na namna gani anapata faida, namna gani anafanya hizi biashara zake. Sasa Eneka baada ya kuzoea hapa nyumbani kwa kaka yake, Mwamba akaanza kutafuta mazigo na yeye anayaleta humu ndani. Natafuta mijike yenye mitako mikubwa anaileta hapa ndani, alafu mbele ya shemeji yake anapitisha bebezi anapeleka huko chumbani kwake, anaenda kunyonga. Mwanamke akaona hii si adabu nzuri, hii ni adabu mbaya. Anawezaje kufanya hivi? Akaja kuzungumza na mumewe. Inawezekanaje? Anaanza kuingiza mpaka wanawake humu ndani. Mbona hana adabu? Kwa humu amepaona ni guest, huku ameona ni nini? Hivi mbona unampa madaraka ya kulevya kiasi hicho? Mwanaume anasema sasa unajua itakuwaje? Hebu ngoja nitaongea naye. Mwamba akitoka akikaa na ndugu zake hawezi hata kuwauliza. Anakaa kimya, hawaulizi kitu chochote, ila kwa mkewe anamuonesha kuwa ataenda kuwauliza. Mwanamke akamwambia mumewe, nimeota ndoto mbaya sana. Nimeota kuwa umeishiwa, hauna hata mia, unahangaika, hauna hata pakulala, unalala nje. Hii ndoto imenishtua kinoma. Hebu kuwa makini sana na njia zako unazopita. Kuna kitu hakiko sawa. Naona kabisa kuna tatizo linakuja kutokea. Mwanaume akasema hicho hakitatokea. Hiyo ni ndoto tu, hakuna kitu chochote kitatokea. Leo Eneka ameanza kumshawishi kaka yake. Anamwambia kuhusiana na wawekezaji wanakuja. Hao wawekezaji wametoka China. Wanaweza wakamletea bidhaa, akawa anatoa China analeta hapa Nigeria, na yeye akawa ni supplier mkubwa sana. Zaidi kinachotakiwa inabidi Mwamba atie hela humo ndani. Mwamba akasema hebu ngoja nitawafikiria, alafu nitawekeza kiasi fulani nione kama ina faida ndo nitawekeza zaidi. Eneka akamwambia kaka, ukitaka wewe ndo uwe kontawa, yani wewe ndo uihudumie hii Nigeria yote kama ilivyo, inabidi uwekeze pesa zote, ekeza kila kitu ulichokuwa nacho, kwa sababu ukiwekeza kidogo akatokea mwekezaji mwingine akaja akawekeza pakubwa, wewe utaonekana hauna lolote, kwa hiyo utakuwa chini ya yule aliyowekeza kitu kikubwa. Kwa kama unatia miguu, tia miguu na mwili wote huko ndani. Kaka akasema ndio, nitatia miguu na mwili wote. Wakati wanazungumza mkewe alikuwa anasikia. Mwanamke ikabidi amshauri mumewe. Kiukweli kusema uwekeze kila kitu kama ndugu yako anavyokuambia kwenye kampuni ya watu ambao huwajui, hujawaamini, mume wangu utakuja ulie muda si mrefu, utakuja uingie cha kike. Mwanaume akasema hapana, we hujui kuhusu biashara, mimi najua kuhusu biashara, najua namna gani nafanya, namna gani napata faida, namna gani nawekeza. Kwa hili we usijali, mimi kama mwanaume najua namna gani nitaliinjinia na kila kitu kiko sawa. We tulia, niangalie tu namna gani ninavyocheza huu mchezo, kwa sababu Eneka ananicholea madili mazuri na muda si mrefu mumeo unazidi kuwa bilionea mkubwa sana hii Nigeria, na lazima biashara zitafumuka. Nigeria nzima itanitegemea mimi katika kuiendesha. Mwanamke akaona haya. Mida hii mwanamke ametoka chumbani anakuja jikoni, anakutana na kimada kingine tena, sio kile cha siku ile. Wewe ni nani? Mwanamke anamwambia ho ho, bila shaka wewe ndo mke wa kaka yake Eneka, si ndio? Mume wangu ameniambia, unajua hii nyumba ni ya kwetu kwa sasa hivi, kwa hiyo ameniambia kuwa wewe upo, kwa hiyo nashukuru sana kukufahamu. Ila anampa mkono mwanamke, alimpiga kofi, akamwambia umechanganyikiwa nini? Nyumba ya kwenu ndani ya nyumba yangu unakuja hapa afu unaniambia nini? Piga makofi sana. Binti alipigwa akapiga kelele kweli, ikabidi ndugu aje huko. Nini tena kinaendelea nini? Wewe umechanganyikiwa, hebu toka hapa. Binti akaondoka analia, watu wengine. Ikabidi waone hapa imekuwaje. Baba mwenye nyumba ikabidi aende kuzungumza na huyo binti. Eneka akabaki hapa na huyu shemeji yake. Wakaanza kutupiana mineno. Utaondoka humu, utaondoka wewe. Hapa ni kwa kakaangu, hii nyumba uliikuta tu hauna mchango wote. Utaondoka wewe Eneka, mimi ndo mkewe. Wewe unaweza ukaongea kitu gani? Hauna adabu, hauna nidhamu, unaingiza tu mala zako humu ndani alafu unataka utupande kichwani. Wewe umechanganyikiwa kitu gani? Waliwashiana moto hapa kinoma, kikashindwa kueleweka kabisa. Mwanamke ikabidi arudi kwa mumewe na akaenda kumwashia moto mumewe. Kwa nini lakini? Inawezekanaje? Unampaje nafasi anaingia mpaka humu ndani, anaingiza wanawake Mpaka anaanza kunifokea mimi mkeo, na huko hapo umekaa umetulia, hauongei kitu chochote. Ina maana hivi ndio unavyotaka uendeshe hii familia, hivi ndio unavyotaka unichanganye mimi na ndugu zako, si ndio? Hivi ndio tutakavyoishi, si ndio? Hiki ndio unachokitaka mimi nikifanya. Sasa sikiliza nikwambie, kama unanichagua mimi nichague mimi, kama unamchagua ndugu yako mchague ndugu yako. Sema sasa hivi unamchagua nani? Mwamba akasema sikiliza, mimi siwezi kuacha ndugu zangu kwa ajili yako. Kwa hiyo oho, kwa unachagua ndugu zako, kwa mimi niondoke, kwa hiyo utajua mwenyewe. Alafu kitatizo wewe una roho mbaya, ndio maana ndugu zangu hawakupendi kwa sababu wewe una roho mbaya, unakuwa unakunja vitu vidogo vidogo, una mind, hiyo ni roho mbaya tu. Unasikia ndugu zangu wanakuzuia kitu gani? Mwanamke akaona oho, kumbe mimi nakuambia wewe unaniona mimi na roho mbaya, baridi, mimi naondoka. Mwanamke akakusanya mabegi yake yote, ikabidi aondoke hapa ndani. Mwanaume alimzoea sana huyu mwanamke, aliishi naye maisha ya amani, furaha, upendo. Ghafla mwanamke ameondoka. Hii ilimchanganya sana huyu baba. Haendi tena kazini, muda wote amelala hapa kwenye sofa. Anahitaji sana mtu wa kuzungumza naye, lakini atazungumza na nani? Baada ya mwanamke kuondoka, Eneka naye ameshuka na begi lake hapa, anamwambia kaka, kiukweli naondoka. Kuna sehemu niliomba kazi, nimepata sehemu natakiwa niende nikafanye kazi, japo ni kibarua cha kujishikiza tu. Ninaenda huko na nitakuwa naishi huko huko, maana nimeambiwa kuna chumba kimoja tupo pale kama wavulana wanne tutakuwa tunalala. Naona ni bora niende nikapambane huko kaka. Kaka akamwangalia mdogo wake akasema sio mbaya, kupambana mwanaume kutafuta maisha yako sio kitu kibaya. Akatoa pesa akampa kwa ajili ya kumsaidia siku mbili tatu mpaka atakapoanza kulipwa mshahara. Eneka alishukuru sana na akamwambia kaka, samahani sana kwa yote yaliyotokea, kiukweli nisamehe sana. Kaka akamwambia usijali, hiyo sio shida yako, nitajua namna gani mimi nitazungumza na mke wangu na kila kitu kitakuwa sawa. Mwamba akaanza kupiga simu, anamtafuta mkewe. Mwanamke apokei simu, piga ulizia kwa ndugu jamaa na marafiki, hakuna yoyote ambaye anampa majibu yanayoeleweka. Baada ya siku tatu Eneka kuondoka kwenye nyumba ya kaka yake, mara wanakuja watu hapa wanamwambia mzee, unajua umesha saini hizi document, kwa hiyo inatakiwa uachie hii nyumba. Niachie hii nyumba vipi? Nimesaini document gani? Anaonyeshwa document, kweli kuna document hapa amezisaini. Yani maana yake hii nyumba na mali zake zote amewekeza kwenye hiyo kampuni ambayo Eneka alikuwa anamwambia, kwa hiyo amesha saini tayari. Mzee akikumbuka kumbukumbu zake hajawahi kusaini hata siku moja. Ina maana nani amechezesha huu mchezo? Tulikuletea hizi document ofisini kwako na ukasaini mzee ukatupa. Akitazama zile document kweli zina saini yake, lakini hajawahi kufanya kitu kama hicho. Nani yuko nyuma huo mchongo? Haitawezekana, sitaweza kuachia nyumba yangu. Nyumba yangu mimi mnanitoaje kwenye nyumba yangu na kwa kitu ambacho sikijui? Siwezi kuondoka hapa kabisa, siwezi kabisa, siwezi kukubali kitu kama hicho. Akaambiwa sawa, tunakupa wiki moja, maana watakuja polisi hapo watakutoa kwa sababu inatakiwa utoke nje ya hii nyumba, tayari sio mali yako. Mzee anatoka nje, magari yanachukuliwa tu, anabaki na kile kigari chake kibovu. Mlinzi naye anamwambia bosi, unajua nilikuwa nakudai mshahara wangu, nilikuwa naomba unipe ule mshahara ili nikamsaidie mama yangu, maana yuko hospitali ana operation. Mzee alikuwa na kiela kidogo kwenye simu, ikabidi amtumie huyu mlinzi. Mlinzi alishukuru kinoma. Mlinzi hajui nini kinachoendelea, anashangaa tu magari yanabebwa, bosi kavurugwa, mke kaondoka, mwamba amefeli kabisa. Ikabidi ampigie Eneka, akamwambia ndugu yangu, uko wapi kaka? Mimi huku mambo yameshakuwa magumu, nina hali ngumu, sina hata pa kulala. Nilikuwa nakupigia unipe hifadhi huko ulikopata kazi, walau ndugu yako nije nilale huku nakijitafuta nijue ni wapi na kuelekea. Eneka akamwambia kaka, mimi nilikwambia huku nilikopata kazi bosi wangu mwenyewe ni mtata, tunalala karibia watu 6 kwenye chumba kimoja kaka, nitakupokeaje? Sitokuwa na msaada. Eneka anaongea na kakake akiwa yupo kwenye ndinga, yuko kwenye V8, anamwambia kakake eti analala kwenye chumba kimoja, wanabanana kama panya ndani. Ni uongo. Kaka hajui chochote, anasema basi Eneka nisaidie basi mdogo wangu, hata unitumie hela ambayo inaweza ikanisaidia niende huku Mbagala chini chini huku, naweza nikapata hata vyumba vya 15,000 walau nipange nianze maisha. Eneka anamwambia kaka, nina hali ngumu kaka, sina hata 100, yani ninachokiweza labda ni kukuombea tu kwa Mungu akusaidie, lakini sina hata 50 ya kukusaidia kaka. Alafu kaka, mimi nilikwambia usiweke hela kwa wale watu wachunguze. Wakati Eneka ndo alomwambia atie hela zote, leo anamwambia nilikwambia usiweke hela kwa wale watu wachunguze. Eneka amepata wapi hii gari? Amepata wapi hizi V8 anazotembelea? Muda si mrefu Eneka akaipigia bebezi yake simu na akaiambia wakutane hoteli ya nyota 5 wakale raha. Manake kumbe Eneka ameshapata hela. Ndani ya siku 3 Eneka amekuwa bilionea. Huo bilionea kautoa wapi? Eneka kampiga kaka yake changa la macho, kamwacha kaka yake hana hata 100. Eneka amelamba hela zote. Na mkewe alimwambia, lakini hakutaka kusikia, aliwaamini sana ndugu. Mwamba anakesha baa, akinunua bia 3 anakaa baa mpaka mkitaka kufunga ndio inabidi mwamba atoke, hana pa kukaa. Zaidi anakumbuka tu maisha mazuri aliyokuwa akiishi. Leo akiwa anazurura hapa barabarani hana hata uelekeo aende wapi. Kakutana na ule mlinzi wake. Mlinzi anamwambia bosi, unaenda wapi bosi, mbona kuona unazurura? Bosi anasema mimi nazunguka zunguka tu hapa, hata sielewi uelekeo ni upi, maana huu mji tayari ni kama umeshaanza Kunizunguka mimi, maana si mimi nauzunguka huo mji. Dogo akamwambia bosi, mimi sasa hivi ni mfanyakazi wa mkeo, njoo nikupeleke mkeo anapoishi. Akamwambia mke wangu, unajua anapoishi? Ndio, na amenituma sokoni kuja kununua mazaga, hebu twende anakoishi mke wangu. Mwamba akambeba bosi wake wa zamani mpaka nyumbani kwa mkewe. He, mama kufungua mlango ulikuwa unagongwa, mara kaja mumewe. Kwanza mwanamke akaufunga kwanza mlango, maana hajategemea Mwamba angefikaje hapa. Mwamba akazama mpaka ndani ili azungumze na mkewe. Anamuomba sana msamaha mkewe. Sikutaka kukusikiliza mke wangu, ningekusikiliza haya yote yasingenikuta. Hakika watu wamejua kuninyoosha, sina hata mia. Shalala sana kwenye madaraja ya Mfugale, shapishana sana na vibaka, yani mpaka unaniona hivi ni Mungu tu anasaidia. Mwanamke ikabidi alivalie njuga ili. Hawezi kuliacha kabisa zile pesa zote, mabilioni ya pesa yote yapotee, eti ndugu amekuja amechukua. Haitawezekana. Lazima nilipambanie. Katafuta wanasheria, akawapa kesi mezani, zikipatikana hela nitalipia. Waanze kuipambania kesi. Wanasheria wakaifanya kazi, hatimaye ikajulikana kuna kampuni ambayo hii kampuni imetokea Japani, ndio imekuja hapa, ndio inayosadikika hizi pesa zote na mali zote za Mwamba ziliingia kwenye hiyo kampuni kwa ajili ya kufanya nao biashara. Walipofuatilia zaidi wakagundua mtu alikuwa akishirikiana na hao watu ambao wanasadikika kuwa ni watu kutoka Japani ni huyu, amekamatwa. Ni nani kuletwa mbele ya mwanamke? Ni Eneka, shemeji yake yule. Kumbe ndo alompiga chale kakake na kama amemtia umaskini kakake, pesa zote amechukua yeye. Anajifanya eti kuna kampuni kutoka Japani, kumbe hakuna chochote. Ametengeneza kikampuni chake cha magumashi tu kwa ajili ya kufanya utapeli kwa ndugu yake. Eneka akadakwa mpaka jela. Akiwa yuko huko jela ikapigwa video call na Mwamba akapelekewa. Anaongea na kakake, mdogo wangu, nini ambacho sikufanya? Elimu yako yote uliyoipata ada nililipa mimi, sio baba yako. Umemaliza, umekuja kwangu mimi nikakuonesha madili yote, na ni mtu ambaye nilikuwa niko tayari kugombana hata na familia yangu, kugombana hata na mke wangu kwa ajili yako. Hiki ndo ulichonilipa, unaenda kuniibia, na nikakupigia simu na kuambia nalala nje, nahitaji hata hifadhi, ukagoma kunisaidia wakati umezuia mabilioni ya pesa yangu. Unanidanganya unalala kwenye chumba kimoja wakati unaishi kwenye majumba ya kifahari. Unashindwa hata kunipa pesa ya kula, kakako unashinda na njaa, pesa zangu umezuia. Mbona wewe ukiwa na shida mimi za kwangu nilikuwa nikikusaidia? Kumbe ndugu ndivyo mlivyo, hivi ndivyo ndugu mlivyo. Mwamba akaikata simu, mchizi akabaki jela kwa ajili ya hili kosa. Mwamba akapambana sana na mkewe, hatimaye nyumba ikarudi mikononi mwake, na baadhi ya pesa ilipatikana, pesa zingine zilikuwa zimeshatumika. Si unajua pesa isipokuwa yako wiki moja inatosha kweli hela kuliwa mpaka ikaisha, hata kama ni bei gani, maana watu wanatumia vibaya. Wale marafiki zake aliokuwa akifanya nao biashara wakapata hii taarifa na wakaja kumtafuta Mwamba. Leo amekuja hapa nyumbani kwake. Kwa nini hukutuambia kama unapitia hizo changamoto? Jamaa anasema nilikuwa naona aibu, nilikuwa naona fedhea, nisingewafesi. Wakamwambia usijali, wewe ni ndugu yetu, wewe ni jamaa yetu, pesa zote ambazo umepoteza sisi tutachangia nusu ya hiyo pesa. Walimwahidi kumpa pesa nyingi sana ambayo inaweza ikamsaidia Mwamba akajibusti kwenye msingi na akarudi tena kuwa kwenye biashara yake ile ile na akaendelea kuendesha maisha hapa mjini. Hawa ni watu bake tu, sio ndugu. Ndugu walimfilisi, lakini watu bake ambao aliishi nao vizuri leo wamekuja kumsaidia, wanampa tena msingi wa biashara. Mwamba anarudi tena kwenye channel ya biashara ambayo hajui angerudi vipi. Da! Mwamba akaona kweli haya maisha, ndugu ni mtu yule anayekufaa, ndugu ni mtu yoyote ambaye yupo karibu na wewe, haijalishi hata kama ni damu moja. Akamwambia mkewe juu ya hao jamaa zake walichokuja kumwahidi na namna gani wameahidi kumsaidia. Mwanamke alishika mdomo, marafiki tu wanafanya hivi wakati ndugu alikuumiza. Muda si mrefu mlango unagongwa. Amekuja nani? Ni ndugu yake tena, sijui mtoto wa kaka yake gani. Kaka, nimekutafuta sana kaka, yaani nimeshalala sana nje, nikaamini nikifika kwako tayari shida zimeisha. Vipi ndugu yangu? Anabeba mabegi anataka aingize ndani, akaambia we tulia. Akapewa hela, akaambiwa babu, katafute sehemu upange, au kama ni hoteli ulale, ujiandae urudi kijijini. Hapa hatupokei wageni wanaokuja mjini bila taarifa. Ukitaka kuja kwangu nipigie simu mimi nikuruhusu uje au usije. Geuka sepa. Mwamba kama ameshapata fundisho. He. Sasa subutu, jichanganye hizi movie tu. Wakatae ndugu zako kwa ajili ya mke. Siku mke akikumwaga ndo utajua kumbe ndugu nao watu. Balance, mke ni mke, ndugu ni ndugu, kila mtu ana nafasi yake. Hizi ni movie tu. Sasa wewe ondoka na ushauri wa kwenye movie, kaufanye kwenye maisha ya ukweli, watu wanaigiza, itakula kwako. Mimi naitwa John na hii hapa ni Movie Bank 1. So kama ulizoea kupata stori zangu kutoka Movie Bank, hii ni Movie Bank 1. Tumetoka Movie Bank, tumekuja Movie Bank 1. Kule kuna series inakuja, so kama unapenda kunisupport utaendelea kunisupport kule, lakini huku tunaendelea kula recap.
Kila muda nashusha vitu, kwa hiyo kikubwa wewe subscribe, ila pia turn on notification bell ili uwe wa kwanza kuambiwa kuwa nimeweka. Wanangu, nina mawe, ukiliangalia ili jiwe shuka chini kuna mawe mengine kibao. Kuna movie kama 100 hapa. Kwa kama umeangalia mbili ujue kuna zingine 98 hujaangalia. So endelea kurudi chini uendelee kula uhondo. Bye bye. Asante sana kwa support mnaonipa, asanteni sana. Kwa wale ambao mna TikTok, mimi nawaruhusu kutumia content zangu, ila kikubwa usitoe logo, ila pia ukiweka na link yangu itakuwa ni unyama zaidi, maana utakuwa unaendelea kusupport mchongo. Baki na mimi.